I greet you all.
Basi pole sana, tumeingilia yenye haikuwa kwa program,
Sorry, we went in what was not in the program.
sababu kila siku haiko pamoja.
Because every day is not the same.
Basi leo ilikuwa ikuwe vile, na mimi niko na shukrani kwa Mungu.
So today was supposed to be like that. Personally, I also have a testimony to God.
Nimeanza kutembeza motokari mwaka 84,
I started driving in 1984,
lakini sijakuwaga ndani ya accident.
but I've never been in an accident.
Lakini jana niligonga, nilifanya accident, lakini haikuwa mbaya, ilikuwa tu mzuri.
But yesterday I got an accident. But it wasn't bad, it was just okay.
Lakini nashukuru Mungu sababu niliona mambo vile yanatendekana mtu akiwa ndani.
I just thank God because I saw what things happen when you have an accident.
Basi nashukuru Mungu kwa hiyo.
So I thank God for that.
Nataka kusoma neno katika kitabu ya Mathayo.
I want to read in the book of Matthew.
Nasoma Mathayo 17, Mathayo 17.
Matthew 17. Matthew 17.
Nitasoma mstari ya kwanza hadi ya 5.
I'll read 1 to 5.
Mathayo 17,
Matthew chapter 17.
1 mpaka 5.
1 to 5.
Matthieu 17
Matthew 17.
kuanzia 1 mpaka 5.
1 to 5.
Karibu Brother James hapa kwetu Buffalo.
Welcome our brother James to Buffalo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
I'll read in the name of God.
Kama unafika pale, ningeomba tuko na Biblia yako kwa simu, kwa telefoni ama kwa wapi, simama tu tuweze kusoma pamoja.
If you're there and you have a Bible, please stand up so you may read.
Napenda tuheshimie neno la Mungu vile watu wanaheshimia bendera.
I like us to respect the word of God like people respect the flag.
Vile watu wanaheshimia drapo, ndio ningependa watu waendelee pia bendera.
Like people respect the flag.
Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
The Bible says.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nifanye hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Amen.
Amen.
Basi nataka nizungumzie kumsikiliza Yesu, mwana aliyependezwa na Mungu.
I want to speak about listening to the Son of God that was pleased by God.
Amen, amen.
Amen.
Nataka kuongelea kuhusu kumsikiliza Yesu, yeye pekee ambaye alishuhudiwa na Mungu.
I want to talk about listening to Jesus, him himself, that was testified by God.
Wiki iliyopita nilikuwa naongelea kuhusu neno, ambayo neno inatufanya tuishi, tutembee sawasawa na neno, na neno ambayo ndiye Yesu Kristo mwenyewe.
The last week, I was speaking about word, that the word helps us to live, to walk according to the word. And that word is Jesus himself.
Na siku ya leo naendelea kwamba
And today I continue
kuna mtu mmoja ambaye tunahitaji kusikia sauti yake sana,
that there's one person that we have to listen to.
ni Yesu Kristo, ambaye peke yake ameshuhudiwa mbinguni ya kwamba tumsikilize yeye.
It's Jesus Christ. That himself is testified in heaven that we should hear him.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tusikilize Yesu, tuache kusikiliza watu wengine, sababu mara nyingi macho yetu na masikio yetu inataka kusikia watu wanasema nini, wanataka tufanyaje, wanataka tuendelee namna gani.
The Bible says, let's listen to Jesus. Stop listening to other people, because many times our eyes and our ears want to hear what people say. What are they saying? What do they want us to do? What do they want us to go?
Lakini hawa watu hawajashuhudiwa na Mungu.
But these people, they haven't been testified by God.
Nilipokuwa nasoma neno nikashangaa, kuna mtu aliyeshuhudiwa ya kwamba tumsikilize yeye.
As I was reading this word, I was surprised. Is there one person that was testified that we should hear him?
Maana yake huyo eko na neno la uzima,
It means him. He has life.
eko na neno la baraka, eko na neno la kuinua watu, neno la kupeleka watu mbinguni, ambaye anaitwa Yesu Kristo.
He has a word of blessing. He has a word that lives. Word that takes people to heaven. That's called Jesus Christ.
Alipokuwa siku hiyo katika mlima, Biblia inasema akachukua watu watatu,
When he was at the mountain, the Bible says he took three people,
Yohane, Yakobo na Petro, na akasema twende kwa mlima tukaombe.
John, Peter, and Moses. He said, let's go to the mountain and pray.
Na ilikuwa tabia yake kwenda kuomba kwa mlima.
It was there normally to pray.
Ndio balikuwa naendaka kule na balikuwa narudia.
They used to go there and they used to come back.
Lakini siku hiyo Ilikuwa siku tofauti.
But that It was a special day.
Amen, amen.
Amen.
Leo inaweza kuwa siku tofauti.
Today may be a special day.
Leo inaweza kuwa siku tofauti, sababu walikuwa wanaenda kila siku.
Today might be a special day. Because they used to go every day.
Acha nikukumbushe, ndio maana siku walitaka kumbamba Yesu,
Let me remind you. That's why when they wanted to arrest Jesus,
hata Yuda alijua mahali walikuwa wanaenda, sababu walikuwa wanaenda kule kila siku.
even Judas knew where they used to go. Because they used to go there every day.
Maana yake Yohane, Petro na Yakobo walikuwa na kawaida ya kwenda huko kila siku, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti.
It means John, Peter, and Jacob. They usually used to go there. But that day, it was a different day.
Acha nikuelezee, sio kila siku unaingia kanisani ni siku ya kawaida.
Let me tell you, it's not every day you come in church is a normal day.
Kuna watu wanachukua kanisa kila siku ni ya kawaida.
There's people take church like a normal day.
Acha nikueleze, leo inaweza kuwa siku tofauti.
Let me tell you today, it may be a different day. It depends how you receive it.
Inategemea unaipokea namna gani, inategemea unaingia namna gani.
It depends how you came in.
Kama uliingia uko tayari, siku ya leo haitakuwa kama ya jana.
If you came in ready, today, it's not going to be like yesterday.
Kama uliingia masiku yote mambo haikubadilika, leo inaweza kubadilika.
If you entered all these other days and things did not change, today may change.
Na barikiwa pale pa mlima, wakiendelea kuomba, wakiendelea kuomba.
As they were at the mountains, as they were praying, as they continued praying, I was very happy with Peter.
Nafurahia sana na Petro, huyu alikuwa mjanja mjanja sana.
He was very clever.
Katika kitabu ya Marko wanasema alianza kusinzia, alianza kubungila.
In Matthew, they say he was trying to sleep. He was taking a nap.
Haleluya! Unajua kule kwetu wanasema mtu anaanza kubungila, anaanza kufanya hivi, anaanza kulalalala kidogo.
He was taking a nap. He started trying to take a nap.
Na alipokuwa analala akafungua macho.
As he was sleeping, he opened his eyes.
Sijui kama alieleza Yakobo, Yakobo, Yohane, fungua uangalie.
I don't know if he told Jacob, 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 open your eyes and see.
Wakafungua wakaangalia, wakasema kile tumeona leo hatujawahi kukiona.
He said they open and see. He said, what we have seen today, we have never seen it again.
Haleluya!
Hallelujah.
Unaweza kuona kile hujawahi kuona, kile tangu ulizaliwa haujaona, wakati uko ndani ya presence ya Mungu.
You may see what you've never seen before. Something that you have never seen since you were born. When you are in the presence of God.
Sijui uko ndani ya presence ama uko nje.
I don't know if you're in the presence or you're outside.
Uko ndani ama uko nje?
Are you inside or outside?
Ukiwa ndani utaona ile uwepo.
If you're inside, you will see that presence.
Na Petro akiwa anafungua macho
When he opened his eyes, he saw the power.
akaona utukufu mpya, akaona the glory, the glory is coming, the glory is coming.
He saw the glory. The glory was coming.
Petro akaangalia, hii sio kitu ya kawaida, ni mambo gani natendeka?
Peter looked. It's not normal. What is happening?
Asijua aliuliza tena Yohane, si waangalie.
I don't know if he told John, look.
Wakafungua macho wakaangalia.
They opened their eyes and looked.
Biblia inasema wakaona Eliya, wakaona Musa akiwa pamoja na Yesu.
The Bible says they saw Elijah. They saw Moses. They were together with Jesus.
Wakiwa wanafikiria hiyo, wakasikia sauti katoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni.
As they were thinking about that, they heard a voice from heaven. It says, this is my servant that I'm pleased with. Listen to him.
Haleluya! Tunahitaji kumsikiliza Yesu Kristo.
We need to listen to Jesus.
Yesu pekee ndio tunahitaji kumsikiliza, sababu yeye ndiye alitoka mbinguni akaja duniani.
Jesus himself, we need to listen to him. Because him, he came from heaven. He came on earth.
Tukitaka kuongelea mambo ya mbinguni, tunahitaji kumsikiliza Yesu.
If we want to talk about heaven, we have to listen to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna mtu tunahitaji kusikiliza, yeye pekee ambaye alitoka mbinguni anaweza kutuelezea habari ya mbinguni.
There's no other person we should listen to. Him himself that came from heaven. He can tell us about heaven.
Ndio siku moja akamweleza, akaeleza mitume wake, mimi naweza kwenda tena kwa Baba, na nikiwa huko nataka na mwe mkwe pale mimi nitakuwa.
That's why one day he said, he told his disciples, I want to go back to my Father. And when I'm there, I want you two to be there with me.
Filipo akamuuliza, na Baba huko nasema kila siku Baba, Baba, Baba yuko wapi?
Phil, ask him. And the Father, you say, Father, Father, every day, where is he?
Si utuoneshe tu Baba yuko wapi?
Can you show us where he is?
Yesu akamweleza.
Jesus told him.
Hiyo inapatikana katika kitabu ya Yohane, utaanzia kuanzia mstari ya 7 na kuendelea.
It is in John 7 and continue.
Yesu akasema, unamtafuta umuone baba yangu?
Jesus said, you are looking my Father, you don't see him.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mko natafuta muone baba?
You are looking to see my Father.
Huyu yuko na mwe kila siku, si njoo yeye?
He's with you every day. He's him.
Hapa hujasikiaka.
You didn't hear it.
Hapa najua hujawahi kusikia.
Here, I know you've never heard.
Hapa najua hujawahi kusikia.
Here, I know you've never heard.
Uko natafuta baba, nikuonyeshe baba.
You are looking for the Father. You want me to tell you the Father?
Uko na mimi kila siku, kwani haumjue baba?
You are with me every day. You don't know the Father.
Maana yake nini?
It means what?
Mimi ndiye baba.
I'm the Father.
Nani wa kusikiliza?
Who you should listen to?
Baba yetu.
The Father.
Na yeye baba yetu ni nani?
Who is our Father?
Tuko naye pamoja.
We are together with him.
Filipo akasema, si utuonyeshe tu baba yako, hii mambo imalizike.
Philip said, let us show us your Father so we may be satisfied.
Mambo ya kutuelezea tu, naenda kwa baba, naenda kuwatengenezea mafasi ya kuikala, si utuonyeshe mahali kuko baba.
Instead of telling us you're going to your Father, you're going to prepare the way for us. Just show us where is your Father.
Akasema masiku yote nakaa na mwe, hamjue baba yuko wapi?
He said, all this day I've been with you. You don't know where is the Father.
Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake.
The Father is in me, and I'm in him.
Nikifanya kitu ni baba aliyekuwa ndani yangu anayefanya ile kitu.
When I do something, the Father that's in him, he does what I'm doing.
Haleluya! Ambia mtu ya kwamba nikifanya kitu sio mimi tu, ni kile kiko ndani yangu.
Tell somebody when I'm doing something, it's not me. It's what is inside me.
Kama unafanya kitu sio wewe tu, ni kile kiko ndani yako.
If you do something, it's not you. It's what is inside you.
Hapo ndipo niko nasema, ukiona mtu anaongea vibaya, Kinatoka ndani yake.
That's what I'm speaking about. When you see somebody Know that is what's coming inside of him.
Kuna kitu hauwezi kuzuia katika maisha ya mtu.
There's things that you cannot prevent in your life.
Kuna kitu hauwezi kuzuia ndani ya maisha ya mtu, ni kile kilichokuwa ndani yake.
There's people, things that you cannot prevent what is inside them.
Hata kama anakaa kimya, hata kama haongee, siku atatoa tu, utakuwa ndio kile kiko ndani yake.
Even if they are silent, even if they are not talking, when they decide to talk, you will know that's what is inside them.
Yesu akasema yeye ndiye Baba.
Jesus said, He is the Father. It means if he's on earth, he is the Son.
Inamaanisha akiwa duniani yeye ni mwana, akiwa duniani yeye ni mtoto wa Maria na Yusufu, lakini akitoka katika mwili yeye ni Baba, na akipanda mbinguni yeye ni Baba.
When he's on earth, he is the child of Joseph and Mary. But when he lives in his physical body, he is the Father. And when he goes to heaven, he is the Father.
Sina mashaka, sina uchungu wa kusema Baba nikumbuke, sababu ninamjua, najua mahali anakaa, najua mahali anaenda.
I don't have faith to say that his Father help me. Father that I know where he stays. I know where he's going.
Labda umjue.
Maybe you don't know him.
Acha nikueleze, labda umjue, labda umjue, au umjue sababu hautapitia maneno.
Let me tell you, maybe you don't know him. Maybe you don't know him. Maybe you don't know him because you have never passed through things.
Haumjue, acha niseme pole pole, haumjue sababu kuna mahali haujafika.
You don't know him because you don't know him. Because there's somewhere you've never reached. You don't know him because there's a place you haven't reached.
Haumjue sababu kuna mahali haujafika. Ushakuona wanakufinya na pensa,
Have they ever squeezed your hand with a pliers?
wanakufinya na pensa, kisha wakikufinya, sio nisamee.
Have they squeezed your hand with a pliers? And when they squeeze it, you say, forgive me.
Unaweza kuongea lugha yote, unaweza kuongea lugha yote mpaka sababu kama ulisahau jina baba yako, siku hiyo utamuita.
You will speak different languages. Even if you forgot your father's name, that day you call it.
Kama ulisahau jina mama yako, siku hiyo utamuita.
If you forgot your mother's name, that day you call them.
Katika maisha kuna mahali unaweza kufinywa kabisa.
In life, there's a place you may be squeezed.
Kama ulikuwa unamsahau Yesu, utamjua siku.
If you had forgotten Jesus, you remember them.
Sisi tunamjua, tunamkimbilia.
Us that know him, we follow him. In heaven, they testify him.
Mbinguni inamshuhudia ya kwamba yeye pekee ndio wa kusikia.
That him himself is the only one we should listen to.
Unawasikia wanani, ndugu yangu?
Who are you listening to, brethren?
Unawasikia wanani?
Who do you listen to?
Dunia inajaa na maneno mengi.
The world is filled with so many words.
Unatembea hapa wanakuelezea sisi njo hawa na hawa, sisi hawa na hawa, sisi tunafanya hivi, tunafanya hivi, sisi njo wakina nani?
You walk here, they tell you, we are this and this. We are this and that. We are this and that. We do this and that. We do this. We are this.
Unasikiliza nani?
Who are you listening to? Who are you listening to?
Unasikiliza nani? Mimi najua moja tu aliyeshuhudiwa ya kwamba msikilizeni yeye.
I know one only. The only one that is testified that. Let's listen to him.
Petro akiwa anahubiri siku moja katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura 4, akasema yeye pekee ndiye aliyetupatia sisi wokovu, ambaye alikuwa ni jiwe lililokataliwa.
Peter, as he was preaching in Acts of Apostles chapter 4, he said, him himself is the one that gave us salvation. That was a stone that was rejected.
Wajenzi wakakataa, wakasema huyu hafai, huyu hastahili, lakini yeye amekuwa jiwe la pembe.
Builders refused it. They said this is not worth. He is not worthy. But he's a stone that him himself, Jesus, that was lifted.
Yeye pekee Yesu Kristo ndiye aliinuliwa. Katika kitabu wa Wafilisti wakasema yeye ambaye alipewa jina kubwa kuliko majina yote duniani, Yesu Kristo.
In Philistines, they say, him that was given a greater name that's greater than any word in one heart.
Yeye pekee ndio tunahitaji kumsikiliza.
Him himself, we should listen to him.
Unataka mafanikio katika maisha yako?
Do you want to succeed in life?
Usisikize tu baba yako.
Don't just listen to your father.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba anaweza kukosea, mama anaweza kukosea, brother anaweza kukosea, mume wangu anaweza kukosea, lakini yeye hawezi kukosea.
Father may wrong. Mother may wrong. Brother may also wrong. Husband may also go wrong. But he will not go wrong.
Yeye hawezi kukosea.
He will not go wrong.
Ninapomwangalia yeye, ninapomsikiliza yeye, hata hawezi kufanya nipotee.
When I look unto him, when I listen to him, he's not going to make me go astray.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa katika nchi moja pale, sitaki kutaja jina.
I was in one country, I don't want to mention name.
Hiyo nchi kama unataka kupotea, uliza mtu.
That name, if you want to go astray, ask somebody.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua dunia inatupeleka na tutembeza mahali mingi sana.
You know, the world takes us to different places.
Katika kutembea tembea katika dunia, tukafika katika nchi fulani hivi.
As I was going around in the world, we got to a certain country.
Ukiuliza mtu hapo, hata nikuelezee ukweli, ukiuliza mtu hapo, ujue unapotea.
If you ask somebody, let me tell you the truth. If you ask somebody, know that you're going to get lost.
Ujue unapotea.
Know that you're going to get lost.
Sababu unaweza kuwa uko unaenda huku.
So you can be going this way.
Oh, unataka kwenda kwa Pastor Albert.
Oh, do you want to go to Pastor Albert?
Na anajua vizuri kwa Pastor Albert ni ngambo.
And they know where Pastor Albert is.
Anakuelezea sema hapana, uende hivi.
Oh, they're going to tell you, oh, go this way.
Na anakueleza uende tu, ufike pale ukunje uende.
They're going to tell, go this way. Get there, turn.
Asante. Na ukianza kwenda na eko na make sure na kuangalia kama unaendelea kupotea, usisikilize tu watu.
Thank you. As you start going, they're going to make sure they're looking so that you can get lost. Don't just listen to people.
Kuna mmoja ambaye hawezi kutupoteza.
There's one that's not going to make us go astray.
Haleluya! Yesu Kristo hawezi kunifanya nipotee.
Jesus Christ is not going to make us go astray.
Ndio maana Biblia ikasema tumusikilize yeye.
That's what the Bible says. Let's listen to him.
Yeye pekee ambaye anasikia kutoka kwa Baba, ambaye iko naishi ndani yake, na akiwa huko yeye ndiye Baba.
Him himself, that he listened from God, that lives in him. And when he's there, he is the Father.
Anasema ya kwamba Mimi unasikiliza nani?
He says that, Listen to me. Who do you listen to? Who do you listen to?
Unasikiliza nani? Ili ufanikiwe katika maisha yako, pata nafasi ya kusikiliza.
In order to succeed in life, even a time to listen.
Wakati ingine tunasikia, tunaweka maneno yanaingia hapa inatoka.
Sometimes we listen. We put things in our ears, they go through this side and come out the other side.
Tunahitaji kusikiliza na kuishikilia maanani.
We need to listen and emphasize.
Donc kuibeba serious.
Take it seriously.
Donc unaichukua na unasema kweli nitasikia.
Take it. And said, yes, I'm going to listen to it.
Hata kama unataka kufanya kitu wakati mwingine, unamuuliza kwanza.
Even if you want to do something that sometimes, ask first.
Anapenda kuongea.
He wants to talk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen. Ndio maana mwalimu mmoja akatufundisha kwamba mara nyingi tunajua hapa sibonake beko tu, lakini banaita watu wa wazimu.
That's why one teacher taught us that. Many times I don't see them.
Benda wazimu. Wanaita aje mkiingereza?
Mad people.
Ah, kule kwetu wanaitaka watu wa wazimu.
Mad people.
Sasa wale watu kule kwetu naweza kuona hapa sibonake ba mingi.
Those people. They are in our country. I used to see many of them. Here I don't see many.
Kama beko natembea mbarabara, beko najiongelesha.
When they walk in the street, they are talking to themselves.
Baba baba baba. Akifika pale. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen. Unajua alikuwa anaongea na nani?
You know who they are talking to.
Mwalimu akanielezea. Unajua watu wanaongea na nani?
One teacher told me, you know who they are talking to.
Banaongea na mashetani beko naiona.
They are talking to the ghost that they see.
Maana yake huyu mwenda wazimu akiwa anatembea eko na betu wanamuelezea.
It means this mad person, as they walk, they have people that's talking to them.
Sucheke, anacheka.
You should laugh. They laugh. You should talk.
Siongeongee, hata kama mwenza kimbia mbio.
Even if they tell them run fast.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na akamuongezea sutoe manguo.
And they tell them remove your clothes.
Sababu gani?
Why?
Alisikia.
They fear.
Sisi Wakristo tunasikiaka kweli?
As Christians, do we really listen?
Sisi tunasikiaka?
Do we really listen?
Hapana, kama kuna watu hawasikiake ni sisi Wakristo.
No. If there's people that don't listen, it's Christians.
Kama kuna watu hawasikiake ni sisi Wakristo.
If there's people that don't listen, it's us Christians.
Hata ukiwa unaenda, Roho anakuelezea si usiende, unasema hapana.
As we go, they tell you not to go. You say no.
Hii ni mawazo yangu tu.
It's just my thoughts. Let's listen to him.
Tumsikilize yeye, mwana wa Mungu anayetupenda, anayetujali, anayetufikiria mazuri.
He's the Son of God, that he loves us, that he cares for us, that he cares for us.
Kama kuna mtu aweze kutufikiria mabaya ni huyu baba.
If there's anybody that may not think evil about you, it's him.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mtu aweze kufikiria mabaya ni huyu dadi,
If anybody that may not talk evil about you, is him.
baba yetu, dadi
Our father, our dad,
hawezi kutufikiria wivu.
is not going to be jealous of us.
Utaniuliza kwani watu wanakuwa na wivu?
You're going to think, do people have jealous?
Ndio, si watu wako na wivu. Eh?
Hey, don't you know people are jealous?
Wewe hujaona watu wako na wivu? Wewe hujaona baba anachukia mtoto wake?
Don't you see the father hates his son?
Haujasikia mtoto anachukia baba yake?
Have you not seen the child hate their father?
Wewe hujuaje?
Don't you know?
Haujaona baba anachukia mtoto?
Have you not seen the father hate their child?
Haujasikia mtoto anachukia baba yake?
And the child hate their father?
Hata baba anaua mtoto ama mama anaua mtoto.
Even a father kill their child, or mother kill their child.
Kwa nini?
Why?
Si wanadamu wanachukia.
It's human beings.
Ushasikia Yesu aliua mtu?
Have you ever heard that Jesus killed somebody?
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna mtu aliona bali Yesu aliua mtu mmoja?
Is there somebody that saw Jesus killing anyone?
Mnielezee. Kama Yesu aliua mtu mmoja, sasa ule mmoja Yesu alimuua.
Tell me. Tell me one person that Jesus killed.
Hata akiwa anafanya dhambi hawezi kunikataa.
Even if they sin, Jesus can never reject them.
Ha, dadi, acheni nimwite.
Leave me, I'm going to call him.
Anasema hata wewe ni mtenda dhambi wa namna gani, anakusamehe tu, anakuonea tu huruma.
He says, even if you're a sinner, no matter what, he forgives you. He has mercy on you.
Anasema kuja kwangu mwanangu.
He says, come to me, my child.
Akasema niko hapa, njoo kwangu.
I am here. Come to me.
Akakufa msalabani akisema kuja kwangu vile tuko, haijalishi unakaa namna gani, kuja tu, niko tayari kukupokea hata kama uko na Haleluya.
He died on the cross. He said, come to me as you are. It doesn't matter how you look. Just come. I am ready to accept you. Hallelujah.
Najua mimi Mwafrika bandugu, mniache tu niseme mimi ni Mkongomani na nimetoka kule Kongo.
You know, I'm African. Let me just say, I'm Congolese. And I come from Congo.
Nilikuwa naona mama mtoto wake alienda kulala matope,
I used to see women, when their child goes, squeeze themselves in bed, and the mother comes,
na mama anakuja na mtoto anakuja bia saa mpokee.
and the child comes fast, so they pick them and mother, mother,
Mami, mami, toka kule uende ukaoge kwanza, angalia vile uko mchafu.
go away, go take a shower. Look at how dirty you look.
Haleluya.
Hallelujah.
Dadi wangu, huyu dadi hata nikiwa namna gani, anasema kuja tu, kuja tu, niko tayari kukupokea.
My father, my father, even if how I look, he says, just come, just come. I'm here to embrace you.
Yeye pekee ndio ataweza kuniosha, sistahili, siweze.
Him himself is able to wash me. Even if I'm not worthy, I am not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua tukiwa tunaangaliana hapa, hata tunaweza kuanza kuhesabiana makosa.
You know, when we look among each other, we could even start counting our weakness.
Si unajua wewe, unajua nikukumbushe, hata jana si unajua, hata juzi si unajua, hata ile mwaka ingine si unajua, lakini dadi anasema tu kuja kwangu, kuja tu vile huko.
You know you. You know, let me remind you. Even yesterday, you remember. Even the day before yesterday, you know. Even last year, you know. But God, He said, just come to me. Just come as you are.
Petro akiwa hapo, akiwa analala kidogo, anaona watu wanatokelea.
Peter, as he was there, as he was trying to take a nap, he saw people coming.
Yesu akiwa amebadilika sura, mavazi yake kaanza kumeremeta.
Jesus was changed. His robe was shining.
Petro akasema hapana, tubakie tu hapa.
Peter says, let's just stay here.
Kubali kubaki ndani ya presence ya Mungu.
Accept to respecting the presence of God.
Kubali kubaki ndani ya presence ya Mungu, hautafadhaika.
You will not be weak.
Hata nikueleze, kubali kubaki ndani ya presence ya Mungu.
Accept to stay in the presence of God.
Kuna mahali unaweza kwenda, unaanza kujiuliza nikufe ama nitoke mwi dunia.
There's somewhere you are going. You are asking yourself, should I die or leave this earth?
Nimeona
I have seen people. I have seen people.
watu wakisema nimechoka maisha.
They say that I'm tired of life.
Mimi sijachoka bayama.
I'm not tired.
Kama yako unachoka uniongezee.
If you're tired, add it to me.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kama unachoka yako, inua mikono mweleze Mungu wangu, hii maisha ulinipatia, ongezea Pastor Albert.
If you're tired with your life, lift up your hand and tell God, this life that you gave it to me, add it to Pastor Albert, the one to preach.
Angana anataka kuhubiri, anataka kwenda akihubiri mahali pote.
He wants to go to preach everywhere.
Sasa kama wewe unachoka, kuna watu wanachoka bwana.
So if you're tired, there's people that get tired.
Wanachoka juu ya nini?
You know why they're tired?
Walisikia.
Because they heard.
Wakati nashauri wa mama waliooa na kuolewa.
Sometimes I tell women that are married,
Nataka kumaliza tu, nafaka tu 30 minutes sitaki mbali sana.
I want to finish. I normally take 30 minutes.
Wakati nakuwa sharia watu waliooa na kuolewa,
Sometimes I advise the married people.
nataka kueleza pia na wewe unaweza kuchukua.
I want to tell you too, you may take this.
Kuna mambo katika maisha ukiyasikia inaingia hapa, make sure hii sikio ingine iko wazi.
There's things in life, if you listen to them, it comes through this way. Make sure the other ear is open.
Ingie hapa, itoke hapa, wa iende, na ikibakia ubakie free.
Let it go through this side and come out this other side. Let it go away so that you may be free.
Kama unaanza kucheka, endelea kucheka.
If you're laughing, continue laughing.
Kama unaanza kuomba, endelea kuomba.
If you're praying, continue praying.
Sababu kuna mambo ukisikia kama inaingia hapa, unaipeleka ipande juu na ingine shuka hapa kwa roho.
Because there's things when you hear them, if they come through this side, they go up and some go to your heart.
Unajua ile itatokelea.
You know what's going to happen?
Si ningekufuata sasa hivi.
You could die maybe now.
Hii inanisumbua.
It's disturbing me.
Hii mambo niende nayo wapi?
This thing, where should I go with it?
Kuna mambo ambayo ukisikia uyache ipite.
There's things when you hear them, just make them pass.
Lakini ya Yesu Kristo iweke ikae hapa.
But what is for Jesus Christ? Let it stay in you. It stay in your heart.
Ikae hapa ikusaidie kwenda mbali.
Let it help us go far.
Unataka kufanikiwa katika maisha yako?
Do you want to succeed in life?
Kaa kama Petro.
Be like Peter.
Akasema nimeona hatusitoke tena hapa.
He said, I see you. Let's just not live here.
Amen.
Amen.
Kaa kama Petro.
Be like Peter.
Petro akasema Yesu, si tujenge tu hema tubakie hapa.
Peter said, Jesus, let's be three tabernacles.
Kuna uzuri ndani ya kukaa ndani ya Yesu.
There's goodness in being in the presence of God.
Kuna furaha ndani ya kukaa ndani ya Yesu.
There is peace in being in the presence of God.
Na kuna furaha kusikiliza neno lake.
There is happiness in listening to his word.
Daudi akasema neno lako ni taa miguu yangu.
He said, his word is
Neno lako nanipatia furaha katika moyo.
your word give me peace in my heart.
Neno lako nanitia nguvu.
It gives me strength.
Neno lako nataka nianze kufika mwisho nipatia tena nguvu ya kuweza kuendelea.
Your word give me strength to go on.
Basi yeye aliyepewa neno kutufariji ni Yesu Kristo.
So him that was given the word to encourage us is Jesus Christ.
Yeye pekee mwana wa Mungu, yeye mwenyewe Mungu mzima katikati ya watu wake.
Him himself, Son of God. Him himself, God himself, among people.
Komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu. Nataka usimame tuombe. Nataka usimame tuombe.
I want you to stand up so we may pray.
Kuna mambo hatuweze katika maisha yetu.
There's things that we can't in life.
Tunahitaji Mungu.
We need God.
Na ninajua kuna presence ya Mungu sahihi.
And I know there's the presence of God.
Kuna presence ya Mungu.
There's presence of God.
Dakika tu kidogo useme maneno.
Just a few minutes, say something.
Komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu,
Komboyo, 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 ya Yesu, komboyo, komboyo, komboyo ya Yesu.
komboyo, komboyo, Ambaye ni Baba. Nataka Baba useme na moyo wangu, sema na akili yangu, unielekeze katika njia yangu, nielekeze katika mwenendo wangu. Nataka nianze kukusikia. Labda ulikuwa hujaanza kusikia sauti ya Yesu Kristo, anaweza kuongea wewe hausikie. Siku ya leo nataka niombe kama utakubali au ananena na moyo wako. Mweleze Yesu, nisaidie, nielekeze katika njia yangu, katika lolote ninalifanya. Mweleze Yesu akusaidie mahali pote unatembea, hata katika nyumba akusaidie, kwa kuwa yeye ni Baba, kwa kuwa anaweza, kwa kuwa anatenda, yeye ni Baba. Mweleze Baba, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie, nianze kusikia sauti yako, nisikie sauti yako Baba, katika daraja lako, utawala ni wako, mamlaka ni yako, rehema ni yako Baba, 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 Baba. Wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, unaweza, unaweza, ni wewe Baba, wewe mtawala, ni wewe kiongozi, wewe Bwana mambo yote. Baba tamalaki. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, nisikie sauti yako, nitembee Baba. Mikono ezalaka pembeni yako tala mona kembo na yo. Mikono ezalaka pembeni yako tala mona kembo na yo. Yesu, ni Yesu, Yesu, Yesu. Nataka niombe, nataka niombe. Labda uko hapa hujawahi kusikia Yesu akiongea ndani yako, na unasema nina shauku nisikie vile anaongeaka. Yesu ongea. Inawezekana anaweza kuwa anakuongeleshaka na usikie. Na siku ya leo ombi yangu ni kwamba kama kuna mtu anaye shauku, Yesu akanene naye. Nataka niombe na mtu mmoja. Mtu mmoja tu anasema nataka nisikie na mimi vile Yesu anaongeaka. Sijui ataongea na mimi kwa njia gani, nataka aongee na mimi. Nitaomba na wewe. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wangu. Amini na Yesu, lokumu na Yesu. Amini na Yesu, hata milele, hata milele, hata milele. Yesu aye, Yesu aye. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua sababu nimenena na watu wako neno lako. Uliweka ndani ya moyo wangu neno ya kwamba wewe pekee ndio uliyeshuhudiwa. Sauti yako pekee ndio tunahitaji kusikiliza. Sauti yako pekee ndio tunahitaji kufuata. Asante kwa kuwa Baba, nimenena na watu wako neno lako, wakusikilize wewe, wakufuate wewe, wakuamini wewe. Tenda iliyo kwa mapenzi yako juu ya maisha yao, mahali pote wanapotembea wakuone, ukiwatangulia, ukinena na mioyo yao, ukiwaelekeza, ukiwapatia ufahamu na hekima na ujuzi wa kutoka kwako. Milima iliyokuwa mbele yao Bwana upate kuondoa matatizo na vikwazo, amani inayopita ufahamu wetu ipate kuwa juu yao. Mahali pote wanapopita Baba wakuone, ukiwatendea mambo mapya ya ajabu inayopita ufahamu wa wanadamu. Asante kwa siku ya leo, naacha mikononi mwako. Tumefika mwisho wa programu hii Bwana, tunapotoka hapa ututangulie. Nimeomba wiki ya baraka, wiki ya mafanikio. Wale wataenda makazini wakuone mahali pote wanapoenda, manyumbani wakuone mahali pote wanaenda wakuone, ukiwa Mungu pamoja nao. Watangulia kuwapatia amani na faraja, sababu ndiye Mungu unapeana nao. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Amen.